Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuibuka na ushindi ili waweze kuongoza kundi A katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hatimaye klabu ya soka ya Simba wakaingia katika mchezo huo wakiwa na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo huo. Mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza la Simba Sports Club limeweza kufungwa katika kipindi cha pili, ambapo Simba tunaona mara baada ya kufanya msako mkali, basi katika dakika ya 61 kupitia kwa Kibu Dennis Prosper Mkandaji akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza kutokana na pasi ambayo iliweza kusetiwa na Elie Mpanzu Kibisawala, na Simba Sports Club wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, na ndipo katika dakika ya 79 Leonel Christian Ateba Mbida kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Shomari Kapombe, show me the way, basi Leonel Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kutoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe katika mchezo wa leo nani anastahili kuwa man of the match. Je, ni Jean Ahoua, Elie Mpanzu, Shomari Kapombe ama mchezaji Kibu Dennis Prosper? Kwa hiyo tuambie eneo la comment ni nani anastahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwinginepo pale katika nchi ya Algeria, klabu ya CS Sfaxien walikuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos, mchezo ambao umemalizika kwa Bravos kuchezea kichapo cha mabao 4-0. Sasa msimamo wa kundi A kwa sasa jinsi ambavyo unaakisi, anayekamata nafasi ya 4 ni CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo Sfaxien tayari wamecheza mechi zao 6 wakishinda mchezo mmoja pekee, wao wakipoteza michezo mitano, wakifunga mabao 7 na kuruhusu mabao 10, wakiwa na alama 3 katika nafasi ya 4. Lakini nafasi ya tatu wako Bravos do Maquis kutokea katika nchi ya Angola. Bravos wamecheza mechi 6 wakishinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu. Bravos wamefunga mabao 7 na kuruhusu mabao 14, yani Bravos wanadaiwa mabao 7 wakiwa na alama 7 katika nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya pili ni CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo Constantine wamecheza michezo 6, katika michezo yao 6 wameshinda michezo 4 na kupoteza michezo miwili. Constantine wamefunga mabao 12 na wao kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 12 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza wako wanalunyas, yani Simba Sports Club, ambapo Simba wao wamecheza mechi 6, katika mechi zao 6 wameshinda mechi 4 wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 8 na wao kuruhusu mabao 4 wakiwa na faida ya mabao 4 na alama zao 13 kileleni mwa msimamo wa kundi A. Kwa tunaona Simba wamemaliza wakiwa kileleni katika nafasi ya kwanza, huku Constantine wao wakiwa katika nafasi ya pili. Kwa Constantine na Simba ndio klabu ambazo zimekwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Faida ambayo Simba ataipata kuelekea katika robo finali, basi mechi yake ya kwanza ataianzia ugenini, kisha ya pili atakuja kuchezea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Simba Sports Club mechi yao kwa upande mwingine wataicheza kule ugenini mechi yao ya kwanza, na faida ambayo ataipata Simba atakwenda kukutana na mpinzani ambaye amemaliza katika nafasi ya pili kutoka kundi B, C ama D. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio faida ambayo Simba atakwenda kuipata mara baada ya kumaliza kileleni mwa msimamo wa kundi A. Like video yetu kama umefurahishwa na jinsi ambavyo Simba wameweza kupeperusha bendera kimataifa na kuweza kwenda robo finali.